Alipiga ile free kick.
Bila shaka
Ulikuwa unaniambia kwamba ni oh, what a pass.
ingizo nafasi zile, wanakosa nafasi, unapata goli. Goalkeeper alijaribu kuisave lakini timu ya Magic Builders wanapata bao. Ashraf Junior, tutazame jinsi ambavyo bao limepatikana.
Ni mwendelezo ambao wameonyesha tangia dakika ya kwanza kuonyesha kwamba ni timu ambayo iko very organized. Kuna kipindi nilikuwa nakwambia Rich kwamba ni kama wao ndo wana dictate tempo ya mchezo, wao ndo wanaamua hii timu icheze vipi. Mpaka sasa hivi bado unaona wao wamekita kambi kwenye lango la Woiso. Wamekuwa wakiattempt mara kwa mara, hata namna ambavyo wamelijenga shambulizi hili imekuwa ni superb pass
Eki. Wanaingia kule sasa timu ya Magic Builders. Pina analalamika kwamba itakuwa penati na mwamuzi anasema ni penalty. Ashraf Junior, nafasi kwa Ndaro, anapata goli la pili timu ya Magic Builders, goli lake la kwanza katika mashindano.
bora zaidi
Victor Osimhen,
wa online. Hakika sikutarajia kuona ule utulivu ambao wameuonyesha.
yes,
Sikuwahi kumuona akiwa anapiga penalty, lakini composure ambayo ameionyesha inakuonyesha kwamba hii sio mara yake ya kwanza kuweza kupiga penalty.
wanakuambia cold as ice.
Hakika au cool as you like ndio kitu ambacho amekifanya.
Yes,
Magic Builders 2,
Woiso 0.
kama watashinda mchezo wa leo manake atakuwa amejihakikishia kufuzu kwenda.
Ni muda wa Kiabo kule kule Pina!
Oh,
Ni goli la tatu ambalo linafungwa hapa katika mazingira ya nataka staki. Nataka staki. Anafunga goli la pili hapa Kiabo, anatabasamu mwenyewe.
aibu naona mimi Richi. Namna ambavyo wanacheza build up inatokea nyuma, pasi zinapita na kwa uhakika. Nitoka kukuambia kwamba changamoto ya Woiso ni namna ambavyo wanaacha space kubwa kwenye uwanja. Inakuwa rahisi pia kuweza kupenetrate pass na kufika langoni bila pressure yoyote ile. Goli ambalo limefunga, unajua kuna magoli ya maelekezo, hili ni goli la maelekezo. Yaani unajua kwamba mpira unaenda kuingia. Magic Builders 3, Woiso ndio huo mtungi ambao unauona mbele yako.
Kwambia leo yuko chini zaidi, anaomba mali, anaichezesha timu kutoka chini. Acrobatic chuma ya nne. Chuma ya nne. Nimeshangaa kweli kweli kuona namna gani ambavyo goli hili linatengenezwa. Goli linafungwa. Wanamuita Elisha. Tazama pasi ambayo imepigwa na Mbappe.
Richi, shughuli ni nzito hapa Mikocheni. Woiso wamechoka kuanzia kwa goalkeeper. Hii timu inacheza kwa ego. Ukiangalia ni kama ile Barcelona ya kipindi kile kina Xavi na Iniesta, namna ambavyo wana control dimba, wanapiga pasi za uhakika na wanafunga magoli ambayo wewe hukutarajia kuyapata kutoka hapa. Kwa haraka haraka ile acrobatic imenikumbusha Garnacho wakati anaifunga Everton, kama unakumbuka Richi.
Ndio.
What a free kick. Not I mean what a acrobatic. Chuma 4.
Nakutana interception ambapo haya anapoteza tena nafasi ile. Anaweka Mbappe lakini inakuwa ni kona. Ni timu tishio kweli kweli kipindi hiki cha pili. Hawatanii. Wanapata goli la tano. Wanaitumia kona vizuri kabisa timu ya Magic Builders. Ni ile ile nguvu mpya Elisha. Ashraf Junior
Nimechoka Richi kutangaza. Nimechoka mimi na magoli. Bwana, nimependa namna ambavyo Magic Builders wamekuwa na confidence ya hali ya juu. Wamelitawala dimba na wanaamua wao mpira uchezwe.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
anaweka kule sita. Nilikwambia leo utashuhudia goli sita hapa ndugu yangu. Ulisema hujatangaza na mimi magoli sita wewe. Au magoli saba.
Hakika leo nimeyaona kwa macho na kuyatangaza kwa mdomo Richi. Hii ni more than dominant. Hii ni zaidi ya kumiliki mpira. Unajua kwa dakika ambazo zinachezwa kwenye hii mechi alafu unakutana na timu inakubonda chuma 6, hii inaonyesha kwamba wewe ni dhaifu namna gani.
Changamoto ni moja tu, namna ambavyo wanazuia. Wanaacha gap, wanaruhusu Magic Builders kuweza kutengeneza nafasi na kupiga pasi ambazo zinafika. Ile ni free kick ya kiujanja ambayo imepigwa pale. Mpira haujaenda moja kwa moja kwenye goli. Pelekea mtu ambaye alikuwa yuko idle and then akabaluza ule mpira kwenda golini. Chuma sita kwa mtungi.
Alifunga Bwalya goli la sita, na pengine asingefunga Bwalya angefunga Mbappe, na dakika zaidi zinaonekana zinamalizika hapa na
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.